Nimesukumwa nisimame niseme neno kwamba anayejua wokovu wa mtu ni mtu uliye naye nyumbani.
Amen. Mm. Mm.
Huko kwenye mtaa unaweza kumwona ni baba wala ni mama ya kwamba ameokoka, lakini mtu wa karibu sana mwenye kujua wokovu wa mtu ni yule anayeishi naye katika nyumba.
Mm. Mm. Mm.
Huyu mama ndugu zake wako hapa, nimekuta ameokoka, nimemchumbia tayari ameshaokoka.
Amen.
Na mimi niliokoka, lakini wokovu wangu ulikuwa bado sio kutenda dhambi, lakini ulikuwa haujasimama.
Mm.
Lakini tunapokutana, himizo la kusimama kiroho ilitoka kwa huyo mama.
Mm.
Amen.
Alikuwa msaada wangu mkubwa.
Mm.
Unajua kipindi kile mimi nilitoka kwa imani la Roman Catholic na nilikuwa msindikizaji wa misa. Kama nilijua siri ya maombi ni kupitia mama huyu.
Amen.
Alinihimiza sana ya kwamba Ukristo ni neno la Mungu pamoja na maombi.
Amen.
Na nilizingatia hivyo maishani mwangu. Tulikuwa bado tuna watoto watatu, wale washemegi zangu wanajua. Nikasema ya kwamba iko siku nitafanya mafungo ya siku nyingi,
Mm.
lakini napenda nikwambia kwamba katika kifungo niligonda nikatoka na kilo 19. Anayenichukua mahali mimi ninaombea na kuniogesha ni huyu mama.
Amen.
Ananichukua kama vile kabibi yake, anaenda kuniweka sehemu ya kuomba, na ananitia moyo ya kwamba mtu akiwa katika maombi hawezi kufa, hawezi kupatikana katika kifo.
Amen.
Maana niligonda, lakini nilifarijika, maana nilikuwa nasikia sauti ya Mungu, Mungu akiwa amenisemesha.
Amen.
Na kila kitu Mungu alinisemesha, vilivyo vingi vilionekana mahali pale.
Mm.
Kipindi kile pale kwetu Uvira walikuwa wanatengeneza barabara hii ya kutoka Uvira kwa kwenda Kamanyola. Mungu akaniambia kwamba hao watu wanayefanya mabarabara wanafanya wakitumia zaidi nguvu za giza na wanatoa kafara.
Mm.
Ndio kipindi ambapo ilikufa padiri mmoja akapinduka na gari upande wa maji ya moto pale. Ilikuwa kipindi wanatengeneza ile barabara. Mungu akaniambia kwamba unaona kitu mimi ninakueleza. Akanifahamisha juu ya rais tulikuwa naye Mobutu, alikuwa ni mtu wa aina gani. Mungu ameniambia vitu vya ajabu, akanionyesha kuhusu baraka ambapo anaweka katika nchi yetu.
Amen.
Lakini kila kitu alikuwa na nakili ni mama huyu.
Amen.
Ni ndefu. Katika hiyo kifungo nilitoka na kilo 19, lakini aliyenianzisha chakula ya kwamba ili nifikie katika stadi ya mwili wangu ni huyo mama ndiye alikuwa ananisaidia.
Amen.
Ni kwamba ni mtu ambapo kwangu mimi namuita ni mke wangu, lakini komando wa Yesu.
Amen.
Amen.
Huyu ni mwanajeshi. Kitu cha mshangao, kugonjwa kwa hii magonjwa hii, alisema nimechoshwa kulala kwenye kitanda. Kaka yake alimnunulia godoro, Akahamia pale kwenye salo, na mimi nikasema ya kwamba siwezi kumwacha mke wangu mwenyewe. Mahali ambapo atakuwa na mimi nitakuwa pale. Na mimi nikaanza kulala pale kwenye salo. Lakini ajabu ni hii, wakati anapokima lakini anapiga magoti, anamuita Mungu. Ni vitu vya ajabu. Kwa hiyo nasema ya kwamba msinione wapendwa kama natoa machozi. Watu wengine wanafikiri labda huyu si ni bishop, kwa nini alie? Ninalia ni kama vile nimechomozwa mkono. Ninapoangalia ndio wamama wapo na wanatiti, lakini huyu alikuwa ni mama ametoka kweli kweli katika ubavu wangu.
Amen.
Ni mtu ambapo kwangu hata leo siwezaki kusema ya kwamba nina haja ya chakula. Yeye mwenyewe anajua, hata kabla hajafanya chakula anaandaa hata kamuogo pamoja na karanga. Yaani anajua ya kwamba muda huu labda ninahitaji kitu fulani. Ninapopata kale kamuogo ninamshukuru Mungu. Kumbe ndio iko haja katika moyo wangu. Sijui nimpate mwingine mama kama huyu wapi. Na yeye ninaagiza kwa watu wote. Biblia katika ile andiko mtumishi wa Mungu anasoma, anasema ya kwamba tuimarike na tutende kazi ya Mungu.
Amen.
Siku zote za maisha yetu. Tukisimama katika utendaji ya kazi ya Mungu.
Amen.
Naamini ya kwamba ipo taji.
Amen. Yes.
Yes.
Amen.
Mungu anaweka kwa ajili yako.
Amen.
Kabla hajatoweka siku mbili, ametualika sisi, asema nitie mimi, watoto, ndugu zangu wote waje, mpaka na wachumba wa watoto wetu walikuwa pale. Kila mtu alipewa maneno yake. Nasema muda umekwisha, hapa kuna dunia tena. Ni vyema msimame na Yesu.
Amen.
Oh, Jesus.
Ajabu ni hii ni kwamba watoto wetu walikuwepo pale na wachumba na yaani familia mzima. Mpaka alimuita ule mtoto yangu ule Mark.
Yes.
Alisema maneno mazito. Nikamgeukia nikasema, Mark, unasikia hii maneno? Hii maneno ambapo inatoweka hapa sio mama yako, lakini ujue imetoka katika kiti cha enzi.
Amen.
Shikilia hii maneno iwe tiba kwako. Shikilia. Unajua sisi watu weusi tuna tabia ya kusikia na kuacha. Lakini unaacha tresor ya maisha yako. Ilikuwa ni maneno mazito. Ajabu ni hii, mama alikuwa alishakuwa katika hali ya kuwa ndani ya koma, lakini nguvu zilikuja yani kwa ghafla. Mama akasimama kwenye kitanda tena na sauti ambapo ile ambapo ya wakati wa ubinti wake.
Yo.
Anasema kwa sauti tena ajabu, anataya kwanza, wewe ni fulani, ninakuona wewe ni mtoto wangu fulani. Anaanza kutoa unabii. Baada ya kutoa unabii anasema ya kwamba njoo nikuombee.
Hallelujah.
Huyu mama, mimi njoo nilikuwa mtu wa mwisho ya kwangu, alinitia moyo. Mapito tumepitia ya furaha, ya shida, lakini akaniambia, baba, simama na Yesu. Ipo siku Yesu atakupanguza machozi.
Mama yangu alifariki, mimi niko tayari Texas, lakini maneno kutoka mama yangu iliyo katika moyo wangu ni yeye.
Amen.
Kwa hivi ndio kwa maana mnaniona natoa machozi.
Mm.
Hata Yesu ndiye Mungu alitoa machozi kipindi ya Lazaro, lakini hanikatazi kuhubiri.
Mm. Amen.
Kama wangenipanga mimi nihubiri hata kesho, niko tayari kuhubiri, maana mimi ni mfia Injili,
Amen. Mm.
ni mtumishi wa Mungu.
Mm.
Mungu ameniita kabisa, sio kielimu, imeitwa na sauti, na mahali Mungu aliniita njoo hapa nipo.
Mm. Amen.
Mimi ninashukuru Mungu sana kwa sababu nipendeza Mungu ya kwamba
Mm.
kutwe nikiwa mzima ili nimsindikize mama yangu,
Amen.
na nina uhakika mambo ambapo tumeambiwa, kwa sababu hatuna muda, tusicheleweshe watoto wa Mungu. Hii mambo ya korona ambapo waliona ni mambo kutoka Bukavu, walikuwa namwombea yeye muda wa siku 3, akasema tunaona mama yetu anavikwa taji inameremeta,
Mm. Mm. Gosh. Mm. Amen.
msiombe tena kitu kingine, mseme mapenzi ya Bwana ifanyike.
Amen.
Na njoo ile maombi tulianza kuomba, na hii ya taji na hivi vingine, nakwambia ya kwamba yeye mwenyewe aliendelea kutuombea. Ilifanya siku ya kwanza, ya pili, mama akatuacha.
Mm.
Alifariki ni tariki 3 ya mwezi huu na saa 9 ama saa 9 na dakika 15. Alafu ajabu ni hii, kama vile mzee amesema, sio kusukuma miguu wala mikono.
Mm-mm.
Yaani tumekaa pale, madaktari wananiuliza tufanye hivi, kama pumzi ina stop, tunaweza ingiza mpira ama tunaweza kuendelea kusukuma moyo wake. Kamwambia hapana, acheni mke wangu aende kwa amani, lakini mnipe muda moyo wote mtoke.
Amen.
Walikuwa wengi, mtoke mtuachie chumba, sisi tumshukuru Mungu.
Amen. Amen.
Kwa hivyo hiyo siku alifariki, kesho yake wanampigia kijana wetu simu kwamba mimi nilikuwa nalala, inatokea Uvira, nimeona mama iko kwenye mkutano mkubwa, na ile mkutano ilikuwa ni wa malaika tu, lakini mama anavikwa kanzu nyeupe na kanzu hii inameremeta ya ajabu.
Mm. Oh. Amen. Oh, Jesus.
Vipi mama yuko namna gani? Yule kijana akamjibia, mama ametoweka jana. Hakuwa anajua, akashangaa. Kumbi yeye anafikiri yuko hai, kumbi yeye anaonyeshwa mambo ya juu.
Mm.
Kwa hivyo kuna ushuhuda mkubwa, huyo mama yuko mahali ambapo ya mangojeo,
Amen.
mahali pa salama, mahali pa raha, mahali hakuna magonjwa, hakuna misiba, hakuna taabu.
Mm.
Huyo mama ninamshuhudia kama mume wake niliyempenda sana, na yeye alinipenda sana, kanisamanisha, akaniweka nafasi yangu.
Mm.
Hata pale kanisani wanasema, mtu mmoja aliniambia, mchungaji, wakati mnakujaka na mama mchungaji tunajisikia baraka ndani ya kanisa. Mkiingia tu mko wawili tunajisikia utukufu.
Mm.
Sasa itakuwa vipi unaingia mwenyewe na diplomate yako ya Biblia, itakuwa vipi?
Mm.
Akasema yote kwa Bwana,
Amen.
Amen.
yote kwa Mungu.
Mm.
Amen.
Lakini naomba Mungu na mniombee Mungu Anitie nguvu. Maana vipindi kama hivi kuna mambo mawili, kuanguka down ama kusimama sana.
Amen.
Amen.
Naomba mniombee Mungu nimhubiri Kristo,
Amen.
Amen.
na mimi niponde kichwa cha shetani kwa neno la Mungu,
Amen. Amen.
Amen.
neno la Injili.
Amen.
Amen.
Asante na Mungu awabariki.
Amen.